Huwa najizima mwenyewe, najiwasha mwenyewe. Hata muungane vipi na vijitivi vyenu na viredio vyenu hamwezi kunizima. We live your life, man. Wanawake wa siku hizi wanakimbilia kwa waganga ili kulinda ndoa zao, lakini wanachokutana nacho kule ni cha ajabu sana. Wanawake mliumbwa kuwa msaada kwa mwanaume, lakini mmekuwa ni washenzi, mashetani wakubwa. Waganga wenu wa matapeli, mnavyoenda kwenye moteli, kusui kwenye lodge, kwenye magesti kufuata tiba, kutafuta dawa za kumnasa mme wako. Waganga wale katika hicho chumba ni master, kuna choo na bafu. Ukishafika pale, mrembo mzuri, unavua nguo, anakupa dawa kwenye beseni, unaoga, unarudi pale ili akuchanje chale sehemu za siri. Mwisho wa siku, kwa sababu anakutamani, alikupiga miti kwa utapeli wake, na wewe unataka dawa ya mapenzi, anakwambia kuna dawa ambayo huwezi kujiingizia sehemu za siri, lazima apake kwenye ume wake ili hiyo dawa uende tena kwa mume wako, ukifanya naye mapenzi eti hiyo dawa itamnasa mume wako. Mwisho ule ni uongo. Mwisho wa siku anapaka na anakupiga miti ndani ya hicho chumba. Je, mwanamke, nafasi ya magonjwa ya zinaa iko wapi? Nafasi ya mimba zisizotarajiwa ina nafasi gani? Mwisho wa siku unapata mtoto wa mganga na mume wako anaamini mtoto huyu ni mtoto wetu. Wanawake, badilikeni, mrudieni Mwenyezi Mungu. Siri pekee ya kuilinda ndoa yako ni kuwa mnyenyekevu, mtiifu na mpole kwa mume wako. Pili, uwe mchapakazi, uwe na idea za kubuni. Hata kama mwanaume kakukuta una kitu, lakini mwambie mimi naweza biashara fulani, na akikupa mtaji, biashara inasimama. Ilikuwa milioni 5 inakuwa milioni 10, ilikuwa milioni 10 inakuwa milioni 13. Mwanaume kama huyu hawezi kuacha. Lakini kama ni lindindindi tu na akili ya kiuchumi, unatarajia tu kumkatikia mpaka juu ya dari eti ndo akunase. Wanaume sisi huwa tunamchoka mwanamke ndani ya siku 90. Baada ya hapo una jipya. Lazima uwe na vitu vya ziada vya kumkoleza mwanaume wako ili abaki mbali. Lakini masuala ya kitandani, siku 90 wewe huna jipya. Uwe na vitu vya ziada kama mwanamke. Rudi kwa bibi yako ukafundwe vizuri, au kwa mamako huko kijijini. Sio mama zenu au wa mjini. Mama na binti yake kama mtu na shosti wake linakudanganya tu, mama mdanganyi na binti mdanganyi. Mdangaji, silaha yenu ni uchawi. Watch your back.